Naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Nashukuru kwa nafasi hii niweze kutoa maoni yangu kama Mkenya, na jambo langu la kwanza niseme ya kwamba huyu Robert Makoha ni rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, lakini vile vile mimi ni New Generation Aspirants NGA Coordinator Rift Valley, na mimi mwisho nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency the year 2027. Naamini itakuwa mzima, naamini wananchi watanipea kura. Jambo langu la kwanza kabisa, ningependa kumzungumzia jamaa ambaye anaitwa Peter Kaluma. Peter Kaluma, wewe nimekuona siku ya leo unasema ya kwamba eti watu wakiendelea kukusumbua eti utataja wale ambao walimuua Ong'ondo Were. Na nikuibie siri, kama kuna mahali ambapo ni sensitive sana, ni mtu kuwa amepoteza mpendwa wake, hajui mpendwa wake amefariki kutokana na nini, wanazika huyo, washukiwa wanaachiliwa, alafu baadaye mtu kama wewe na meno yako ya brown hayo unakuja unaleta mzaha, unaanza kusema ya kwamba hata wakicheza unaweza sema ni nani aliua Charles Ong'ondo Were. Ukumbuke ya kwamba assassination zimekuwa mingi sana, pengine nikukumbushe, unaweza kuwa umekuwa legislature hizo term zote karibu nne, lakini huelewi. Kulikuwa na mtu hapa Lower Kabete alikuwa anaitwa Charles Muchai. Charles Muchai aliuawa in cold blood. Kulikuwa na kijana Mluya hapa Embakasi the year 2007. Huyo kijana alikuwa anaitwa Meritas Mugabe Were, aliuawa vile Ong'ondo Were aliuawa. Kumekuja kukakuwa na huyu lawyer wa juzi anaitwa Kyalo Mbobu, aliuawa in cold blood. Kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa pia lawyer kutoka huko Western Kenya. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Jacob Juma, pia aliuawa in cold blood. Familia zao wote ambao nimekutajia, ambao niko very sure wewe huenda uko ignorant huwezi ukataja, mpaka leo hii zinalilia haki. Sasa wewe Peter Kaluma, unapoanza mzaha ya kwamba unajua wale ambao waliua Ong'ondo Were, na wakati huo mambo imenyamaza, watu wanaenda katika uchaguzi, wewe sisi tunaita DCI akushike akupeleke ndani, DPP I mean, the Director of Public Prosecution na DCI wakuchukue wafungue hiyo kesi upya ukiwa ndani, so that upelekwe kizimbani kama witness, uweze kutuambia kweli ni nani aliyemuua Ong'ondo Were, kwa sababu haiwezi kuwa mtu alifariki dunia even if we don't love him maybe because of the allegations that were being leveled against him about assassinations. We don't need somebody to come and refresh the wounds that are long forgotten about the death of someone of the caliber of Ong'ondo Were. So wewe Peter Kaluma, of late you have been trending for the wrong reasons. Note that even the year 2027, you may not have a chance to come back to the National Assembly. We have the new blood of this generation called Gen Z that we are going to take over. So haya matamshi wewe, mimi bado naita DCI aweze kufanya nini? Kukushika mkono, uende ueleze vizuri. Jambo langu la pili, nani alisema katika taifa letu la Kenya ati MP akifariki dunia ati ni bibi yake anamreplace ama mtoto wake anamreplace? Si tufike mahali tuachane na hiyo upuzi. Huyu ni mtu ameenda term kadhaa katika serikali, ametengeneza wealth yake ya kutosha. Si watoto inafaa wakuwe pia matajiri? Ametengeneza mali, wache mtoto akae kule hiyo mali. Nani alisema ati Ong'ondo Were akikufa lazima huyo Boyd Were ati akuwe ndio MP wa Kasipul? Mwache ujinga mahali penye imefikia. Na nani alisema ya kwamba eti Raila akisema kitu lazima? Penye tumefikia, Mheshimiwa Raila bado tunamheshimu, lakini tuache hii ujinga ya kusema ya kwamba baba amesema. Na sasa venye amezeeka, vile ameanza kuwa mgonjwa, vile ataenda, mtakuwa mnamtegemea nani? Mimi naambia watu Kasipul constituency, huyu jamaa anaitwa Philip Aroko. Aroko amekuwa analipia watoto bursary kutoka huku nyuma. Sisi tunaangalia na hata hatuishi huko, tunaona na macho, tunaona kwa video vile watoto wanapewa checks mpaka ya 5 million. Mimi nimeona, tumeona jamaa vile anapigania wakazi wa Kasipul.
na saa hiyo hayuko kwa parliament. Ni nini kinamfanya mtu kama Gladys Wanga ati anang'ang'ana anang'ang'ana mpaka anatumia matusi kwa watu ambao wanaonekana kupinga uamuzi wake na Raila Amolo Odinga kumuunga huyo kijana mkono? Boyd Were is also a Kenyan, I don't refuse. But again, we need to end the culture whereby we think that when a person dies, their family members are entitled to his replacement. Kenya is not a monarchical government whereby the lineage is the one that decides who is to replace who. Hapa sio North Korea kwa Kim Un-jong penye ati yeye sasa hivi anajiandaa, akitoka mtoto wake atachukua kiti. Babu yake alikuwa baba yake akachukua akakufa. Hata Kenya, omba na ushukuru Mungu kama umepata nafasi ya uongozi. Na ndio maana anasema ya kwamba hata nyinyi viongozi ambao mnatuambia kuhusu maendeleo, wewe enda term moja ama mbili, hiyo maendeleo ambayo utakuwa umetufanyia term moja ama mbili yametosha. Tunakula kushiba, hatukuli kumaliza. Nani alisema ati wewe ukiwa hapo unatuonyesha maendeleo? Sio ati wewe ni mzuri sana. You are not better than other people. We have fresh blood that can work for Kenyans. Na sasa mimi nashangaa sana kama mtu kutoka Nandi huko anaitwa ati Stephen Sang. Ati anasema ameenda term mbili ugavana, na kabla ya kuwa ugavana alikuwa member of parliament. Huyu jamaa sasa anatuambia alikuwa senator. Sasa amekuwa gavana miaka 10. Sasa ametangaza ya kwamba 2027 ati senator, I mean, Governor Sang ati atasimama ubunge. Shame on you. Watu kama President Moi wangekuwa ati waliretire tena wakarudi, kina Kibaki, kina Uhuru, eti wanarudi tena kusimama. Hata wewe hiyo Nandi yenyewe ungepata hiyo kiti ya gavana yenye umeshikilia siku ya leo. Mjifunze kuridhika na nafasi zile ambazo mmepewa. Same to Amani from here in Nairobi. Kuna jamaa anaitwa George Aladwa. This is a man who has never spoken in the National Assembly. Ati nimesikia anakuja kusimama ugavana.
Hata kuandika jina yake hajui, hajui Aladwa, hata hajui, hata mtoto wangu anamshinda.
Anajua kuandika majina? George Aladwa amewahi ongea parliament? Sasa George Aladwa, you have never spoken in parliament. You have never sponsored a bill in parliament. You have never contributed to the sponsored bill by your colleagues in the National Assembly. Ugavana gani unakuja kusimama Nairobi? Lakini mimi nasema hivi, Bwana George Aladwa, karibu sana na Nairobi, mgawane hiyo kura wewe na Sakaja. Babu Owino kijana mdogo anyoroshe nyinyi asubuhi na mapema.
Wai!
Na Babu Owino akinyorosha wewe na Sakaja, hatakuwa amenyorosha wewe na Sakaja, atakuwa amenyorosha Raila, Ruto, wewe, Sakaja, na kijana atakuwa kingpin wa Wajaluo hapa na Wakenya hapa na pia Luo Nyanza. Babu Owino ndiye atakuwa kingpin. Wewe tumekuona tu wakati wa maandamano, naita vijana wetu na wapea shilingi 500 waende wakosa hapo mpaka penye hakuna noma imetokea wakati wa maandamano, unatuambia tunasimama ugavana. Hii culture ya kusema ya kwamba eti lazima ati mtu akuwe replace kutoka kwa familia yake, hiyo tumekataa. Na ukiserve term mbili imetosha, hata hiyo itakuwa ni mingi sana. Ukiserve term moja inafaa ushukuru Mwenyezi Mungu na uondoke uende kabisa. So Wakenya ambao wako na wasiwasi eti mtu kama Gideon Moi ameingia kwa Ruto, kwani Gideon Moi ako na effect gani? Gideon Moi ni mtoto wa Rais Moi. Hao ni matajiri wakubwa sana, na mimi namuunga mkono mbunge wa Saboti anaitwa Caleb Amisi. Watu wa Baringo, mnaweza discipline huyo candidate hata wa serikali bado, mpewe mtu ambaye atasimama independent to prove to the nation that a time has come for us not to follow the government anyhow, just because those people leading the governments come from our lineage or our home counties. Eh? Na wewe Gideon Moi, si utulie, ni nini unataka? Term zote umekuwa kama seneta wa kaunti ya Baringo, unatafuta nini kama walikukataa 2022? Why are you trying to compete? Na hiyo mzaha ambayo tunasikia sijui ume withdraw, fanya tu hivyo, lakini we know that you can again not add any kind of value to William Samoei Ruto.
Jambo langu la mwisho, mimi nilimsikia Bwana Ruto akisema ya kwamba Wakenya washutiwe kwa mguu, na leo namshukuru Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye amehold NDC yake hapa Uhuru Park na watu wamejaa kabisa. Kumbe zamani Raila alikuwa anajaza Uhuru Park tukidhani ako sawa, kumbe ni watu wa Kalonzo Musyoka walikuwa wanajaza hapa.
Na Wakamba alikuwa anajaza na Wakamba walikuwa anajaa ana watu.
Kalonzo Musyoka, enda hata kwa mtandao wa kijamii uone uwanja imejaa hivi, Wiper peke yake. And just imagine these are few Nairobians. Ni mkutano ilikuwa ya delegates, sio supporters.
Na Gachagua alikuwa ameitisha na Natembeya alikuwa ameitisha yaani wale viongozi wale wa kwetu wa opposition hawakuwa wameitisha, Kalonzo peke yake.
So kumaanisha Kalonzo Musyoka, vile Matiang'i na Martha Karua wamesema publicly, mimi nimekuwa hapo. Mama Martha Karua amesema, my twin brother Kalonzo Musyoka, kama kweli nitachukiwa kwa sababu yako, kwa kusupport, mimi niko tayari kuchuki.
Kuchukiwa.
Anamuita twin brother kwa sababu wamewahi fanya favor kuweka ubinafsi wao kando, wakamsupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama running mate.
Sema Bantu.
Consecutive times mzee akiwatupa nje akiingia kwa serikali akikula vizuri. Sasa leo Matiang'i yule ambaye tulikuwa na tashwishi kwamba angekuwa ni project ya Ruto after Jubilee alikuwa na ile NDC, Uhuru Kenyatta akaongea maneno fulani hapo. Fred Matiang'i amekuja akaondoa ile tashwishi siku ya leo NDC Uhuru Park.
Na walikuwa wanasema Kalonzo hawezi weka hata mkutano ya watu 10.
Matiang'i
Sasa nashangaa Uhuru Park ilijaa aje kama Kalonzo hawezi weka mkutano ya watu 10?
Watu wamemkubali
Kwa hivyo hao watu wenye walikuanga kwa mkutano ya Raila Odinga wakijaza ni watu wa Kalonzo.
Kalonzo Musyoka
Kwa hivyo huyu broka hakuanga na watu, ni watu tu wa Kalonzo na watu wa nani na watu wa George Natembeya na watu wa Matiang'i ndio walikuanga wanajaa.
mpaka saa
Kwa hivyo broka akiitisha mkutano ni kabila moja tena kwa mkutano yako.
itaenda huko. Sasa nikimalizia, ndugu zangu, Matiang'i, Eugene, Natembeya na Karua wakisema Kalonzo Musyoka, kama leo ni Matiang'i na Karua peke yake, mjue kwamba Ruto ataenda nyumbani Sugoi mapema asubuhi, uso atanawa Sugoi, githeri na chai atakula Sugoi, kuoga ataoga Sugoi.
Broka.
Bora tu wewe kijana, kama unanisikiza, uende ujiandikishe kama mpiga kura. Na kujiandikisha kama mpiga kura sio kupiga kura. Jiandikishe, siku ikifika utokee. Na kutokea sio kupiga kura. Ukitokea, make the right choice, don't make the same mistake. Mtu akupee shilingi 2,000 umpigie kura, after ameapishwa the first 2 months arudishe ushuru wote ambayo ulikuwa unalilia. So mimi namshukuru Stephen Kalonzo Musyoka, ameambia walimu wetu na civil servants wote kwamba housing levy ambayo ni unconstitutional, ambayo ni forceful, ambayo ni legitimate, ataiondoa hata kabla hajaapishwa, kwa sababu hiyo ni burden ambayo mtu kama Uhuru Kenyatta alikuwa anakopa pesa na anajengea Wakenya hizo nyumba, na ukiwa na pesa yako unaweza nunua. Mimi niko na marafiki zangu walinunua hizo housing projects ambazo Uhuru alikuwa ametengeneza. Uhuru alijenga hizo nyumba na pesa ya kukopa. Huyu naye anakopa pesa anaweka kwa mkia ndani ya longi, alafu ana overtax wa Kenya. Una overtax aje mwalimu, daktari na polisi? These are the three civil servants whose wage bill is normally very huge. It is because of the wage bill of teachers, doctors and police officers that we normally have the money circulating even in the villages and within the estates of the bigger cities like Nairobi. And when the money for these civil servants, courtesy of the large wage bill, circulates, that is when a common man and woman can make a profit in that small business that they are running. Lakini wewe unakuja unakata provident fund at 7.5%. Unakuja unakata medical scheme through Minet na unakata insurance more than one. Unachukua Minet ama ON na unakata tena SHA ambayo ilikuwa ni NHIF.
Unamaliza unatoa VAT from 8% unaweka 16%. Na unataka huyu mwalimu bado aamka asubuhi aende shuleni. Unataka huyu askari achunge banga na ndio maana maaskari wetu wanashutiana. Ukisikia askari amepiga bibi ama girlfriend risasi ama colleague, it is not that huyo colleague alikuwa amemkosea. Hao watu wanakaa wakiwa depressed, hao watu wanakaa na hasira. Ukimkosea tu kidogo anatoa hiyo gun anakushutu wewe, unaenda nyumbani. Sasa hayo ndio maisha mtaishi. So wenzangu, tushikane mkono. William Samoei Ruto asiwadanganya ati ataiba kura. Huyo mzee hawezi iba kura tena. Na mimi huwa nawaambia nikirudia, kuiba kura yenye alifanya last time, it is because many communities led by the largest community in Kenya, Kikuyus, walimpigia kura akatengeneza milioni 6 ya genuine votes na akaiba kidogo. Milioni ngapi? Na ndio maana alikuwa declared the winner na 50 plus 1. Raundi hii hata Wakalenjin wenyewe hawataki Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mbona walisympathize na yule kijana ambaye alipewa nomination Baringo, lakini wakati Gideon Moi amekuja, watu wa Baringo wakarudi kwa Gideon Moi. It is because they just want anybody as long as that anybody is not William Ruto. Sasa uniambie Wakenya wengine kama Kalenjin land hawataki Ruto, alafu wewe uko hapo unasema hata nikipiga kura Ruto ataiba. Ataiba aje bwana? Nobody is above heavens. Anybody can be thrown out of the government anytime. This has happened in Nepal, Denmark, name other African countries. Hakuna mtu ambaye anaweza akakatalia katika uongozi, and therefore sisi tujipange vizuri. Tukijipanga vizuri, William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Thank you so much. May God bless you.